Lakini sio ujinga kusema nimeandikiwa wimbo. Mkisema hata kama hamjatulipa tunajisikia raha na tunahisi kwamba mnakumbuka kuwa tunawadai. Yeah. Yeah. Na wengine uwaga tunawajua ni wabahili tu. Tena mkifanyiwa kazi mnasema ah, yani fundi kagusa tu pale, mimi ndo nimpe hela. Jaribu wewe sasa kugusa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Inasemekana kwamba wasanii wa zamani kulikuwa kuna malipo madogo sana kwenye show miaka hiyo, wakati mnapiga show. Hii imekaje kwako?
Lakini kuna wengine ambao wanaitwa majeuri, miongoni mwao ni kina 20%, kwa sababu tu ya kukataa kuburuzwa, kukataa kuchukuliwa poa, kukataa kulipwa pesa ndogo kwenye tamasha kubwa kubwa. Ya. Huwezi ukaandaa show ukanitangaza tu kwenye radio eti mimi nitasikia tu nitakuja kuchukua hela yoyote utakayopanga wewe. Hapana. Lazima utanipigia simu pengine miezi 6 before, kwa sababu tunakuaga na kazi nyingi zinazopandana. Kwa hiyo ukinipigia simu ukaniambia, wewe kwa sababu ya ukubwa wako na heshima yako, hata ukiniambia kwa miezi 2 before nitakuwa najua huyu kaniheshimu. Kuliko kwamba eti kwani hujasikia radio inafanya matangazo? Mbona hujaja? Siwezi kuja mimi. Yeah. Pengine hata mimi mwenyewe nikaenda kuandaa show yangu siku hiyo hiyo. Yeah. Yeah.
Labda kiwango chako cha malipo kwenye show miaka hiyo wakati mnafanya game ya muziki wa Bongo Flava, kiwango chako cha malipo ilikuwa shilingi ngapi? Yaani ulikuwa unazingatia kiasi gani kwamba bwana, bila pesa kiasi kadhaa siwezi kuperform jukwani mimi?
Alafu napenda nikurekebishe tena. Yaani hatunaga wakati huo. Yaani usiongelee wakati huo. Sina maana kwamba nang'ang'aniza wakati ule na huu wote ni wakati wangu, hapana. Nilishasema kwamba sasa hivi mimi sio namba moja tena. Lakini sina maana kwamba sifanyi. Kwa hiyo tunavyoongelea kwamba kiwango cha show bado mpaka sasa hivi kuna kiwango maalum cha 20% kufanya show.
Shingapi? Shingapi?
Bahati mbaya waga hatusemi. Yeah, waga hatusemi kwa sababu huenda wewe kwako ukaona ni pesa, lakini kwa mwingine ikawa ni dharau. Huenda ukawa wewe ukaogopa hata kumtafuta 20% kwa sababu ya kuhisi kwamba kwa hela hii mimi nitafanya naye kweli 20% kazi. Mimi ni 20%. Sijahiti kwa nyimbo moja. Nina nyimbo kibao ambazo ziko mtaani mpaka hivi tunavyozungumza. So hata show yangu sio show ya nusu saa. Yeah, so nitakapokutajia bei yangu lazima utaifananisha tu na Tamaa Mbaya dakika ngapi, ya nini marumbano ni dakika ngapi, Maisha ya Bongo dakika ngapi, Mane Mane dakika ngapi, Ningekusamehe dakika ngapi, Nilikwenda Salama, Mama Neema. Yaani mwenyewe utakuja kujua tu kwamba hapo kuna masaa karibuni mawili ya mtu atakuwa yuko stage. Yeah. Kwa hiyo sidhani kwamba kutakuwa na haja ya kuongea sana tukisema kwamba tunalipwa gharama kubwa tofauti na ambavyo watu wanavyotuchukulia. Unajua 20% ni mdogo kwa muonekano, lakini 20% ni jeuri kwa sababu anajua na ana kitu kichwani. Yeah.
Tangu anze kufanya game ya muziki wa Bongo Flava mpaka hapa tulipofika 2024, ulishawahi kupata pesa kubwa kiasi gani?
Pesa kubwa. Pesa kubwa. Pesa kubwa siwezi sema kwamba eti nishawahi kupata pesa kubwa kiasi gani, lakini mara nyingi tunakutana na watu wanaoelewa umuhimu wetu. Kwa hiyo tunakutanaga na pesa kubwa tu. Yeah. Yeah. Sababu yupo mtu anaweza akasema tu uje kwenye birthday yangu, lakini akakulipa kuliko show. Yeah.
Sasa hivi wanasema kwamba mziki bila kolabo hutoboi. Hii imekaaje kwako?
Mtu yote anayependa sana makolabo ni yule mtu ambaye nguvu yake haitoshelezi.
We.
Uko hivyo. Waidha kama sio kwenye kuimba basi kwenye soko. Yeah.
Kwa hiyo mtu anayependa kolabo
nguvu yake peke yake haimtoshelezi. Yaani waidha kwenye kuimba nguvu yake haimtoshelezi, au ni kwenye hayo mambo ya masoko. Wenyewe wanasema tunaufanya mziki kuwa international, lakini mimi na uhakika mziki wangu mimi nikiuimba na ukasapotiwa na kupewa kipaumbele unaweza ukawa international, kwa sababu hata Mane Mane kwangu mimi nilikuwa international. Yeah, nimeenda kufanya show kwa nyimbo hiyo hiyo tu moja ya Mane Mane ambayo niliimba peke yangu, sikuimba na Mkongo, sikuimba na Mrundi, sikuimba na Mozambiki wala South Africa, lakini nilifika maeneo yote na wimbo huo huo. So unaweza kutengeneza wimbo wako kuwa wa international kwa sababu tu ya jinsi ulivyotengeneza, ukawa uko unique, ukawa unawakilisha, yeah, ukawa unafikia watu wengi, sababu tukiimba Asha, Asha ni wimbo wa Tanzania.
Tukiimba Adija, at least unaweza ukawa ni wa mataifa fulani ya Kiarabu. Tukiimba, lakini tukiimba moyo, tukiimba macho, tunaimba mziki wa international. Yeah. Kwa sababu kila taifa watu wana macho, kila taifa watu wana mioyo. Yeah. Usichukue nyundo kuua mende. Yeah.
Unamaanisha nini?
Mimi mwenyewe peke yangu tu nimefanya Tamaa Mbaya, imekuwa bonge ya nyimbo. Na nikishirikisha mtu basi nitashirikisha kwa sababu. Kwa sababu kuna nyimbo fulani zinasema tu lazima umshirikishe mtu. Mfano wimbo wangu mmoja unaitwa Binti Kimanzi. Nilimshirikisha Bushoke. Mwanzoni niliimba na JI tulivyokuwa wadogo wadogo. Baadaye nikaja kurudia nikamshirikisha Bushoke.
JI wa kidato kimoja.
Ule wimbo ulilazimu kumshirikisha mtu kwa sababu kuna sauti ya mzazi anasema mtoto tulia, sisi tumemchagua na wewe unajibu. Kwa hiyo hakuna haja ya kung'ang'ania kote uimbe wewe. Mtoto tulia afu unajijibu mwenyewe. Unajua zile haitakiwi. Yaani kupiga uluzi huku unatafuna karanga. Au nyimbo ya binti au Ningekusamehe niliimba na Whitney Superdoll. Ule wimbo ulikuwa unalazimisha tu kuimba na mwanamke kwa sababu ningekusamehe nani alotaka kunitoa roho, lazima ajibu yule mama, mimi ya kale achana nayo. Utaimba mwenyewe, mimi ya kale achana, inakuwa haileti maana. So hatumshirikishi mtu tu kwa sababu tu eti bwana mimi nataka sauti ya mtu fulani. Hamnaga muziki wa hivyo.
Unaandika mwenyewe nyimbo zako?
Sasa nani ataniandikia?
Yaani hununui nyimbo kabisa?
Mimi nauza nyimbo. Kama kuna mtu ana kichwa kibovu hawezi kuandika, mwambie 20% atakuandikia hata kama ni gospel. Yeah.
Kwa hiyo wale wasanii ambao wana vichwa vigumu kwenye kuandika wanakaribishwa kwako
kabisa. Na kuna wengine hawana muda. Unajua kuna rafiki yangu mmoja yuko nje, naye anafanya muziki. Utafikia wakati siku moja anaweza akasema kwamba mimi naandikiwa muziki na 20%. Kwa sababu yeye hana muda. Sio kwamba hawezi kuandika, ila ni kwa sababu hana muda. Anafanya kazi ambayo inachukua muda sana. Na hata akirudi nyumbani bado anatakiwa kufanya masahihisho ya vile vitu ambavyo amefanyia kazi mchana huu. Kwa hiyo ana muda mchache sana wa kuandika muziki. Kwa hiyo mimi namwandikia na ananilipa fresh na maisha yanaenda. Kuna wengine wanaimba gospel. Mimi ni Muislamu wa kiasili. Yeah, lakini naandikaga muziki hata ya gospel. Yeah, naandikaga sana. Yeah.
Ukiandika nyimbo moja unauza shilingi ngapi?
Inategemea. Superstar au underground. Yeah.
Kwa hiyo superstar bei lazima iwe juu.
Anapigwa vizuri sana. Anapigwa kwa sababu yeye tayari anajua, ameshawahi tumia hela ya muziki, anajua hela ya muziki inapatikana wapi. Lakini underground, maskini ya Mungu, upo uwezekano akawa anajua kuimba sana, lakini hata asijui atapataje pesa. Yeah. Atabadilishaje muziki wake kuwa pesa.
Labda mpaka sasa umewaandikia wasanii wangapi?
Almost kama watu watano.
Ni wakubwa ama underground?
Wawili wakubwa, wengine underground. Yeah.
Wakubwa wamekuja kwako kupiga hodi huko.
Ni kawaida. Unajua mbaya zaidi hawawezagi tu kusema kwamba mimi wimbo nimeandikiwa, lakini sisi tunajua kabisa kwamba fulani nyimbo fulani hawezi kuandika, ile kaandikiwa tu. Lakini tunajua kwamba afu hiyo ni mbaya kwa sababu mataifa mengine yaliyoendelea sio sifa kuwa unafanya kila kitu. Yani maana kutunga wewe, kuimba wewe. Kuna watu wengine watafanya kazi gani? Yani kuna watu wengine kazi yao wana sauti mbaya au pengine hawana sauti kabisa, lakini wanajua kuandika muziki. Hapa Bongo hapo kuna mtu mmoja nani, Father G alimbaga nyimbo yake mwenyewe tu Binti Mlokole. Haikufanya vizuri kuliko nyimbo alizoandikia watu. Umeona kwa nini? Kwa sababu yeye karakta yake sio mwimbaji, yani yeye ni mtunzi tu. Umeona? Akiwaandikia watu nyimbo zinaenda kinoma. Na mimi nazijua nyimbo kibao ambazo kaandika yule kijana. Lakini nyimbo yake mwenyewe ndio pale Binti Mlokole. Umeiona ilivyo ilivyo. Sisemi mbaya, lakini sizilinganishi na zile alizoandikia watu. Alafu mbaya zaidi wale watu hawajawahi kusema kwamba sisi tuliandikiwa na huyu.
Unadhani kwa nini wasanii ambao umewaandikia nyimbo Hawazungumzi kwamba hii nyimbo nimeandikiwa na 20.
Nafikiri wanaogopa kuulizwa kwamba mshamalizana, mshamlipa hela yake au bado. Nakutania. Hapana, nafikiri kwa sababu tu hawajawahi kuambiwa kwamba hiyo nyimbo tunajua umeandikiwa. Lakini kama ukiwaambia wanasema. Au hata mimi mwenyewe naweza nikakwambia tu mmoja wapo nimemwandikia.
Ati?
Nikutajie mtu niliyomwandikia nyimbo?
Sawa.
Hautaweza kuweka siri. Kwa sababu hata kamera yako hujazima, ningekwambia iko hivyo na, lakini sio ujinga kusema nimeandikiwa wimbo.
Lazima useme.
Kusema. Mkisema hata kama hamjatulipa tunajisikia raha na tunahisi kwamba mnakumbuka kuwa tunawadai. Yeah.
Tumeandikiwa ngoma imehiti 20 hujampromote kwamba bwana 20 kahusika hapa.
Tena nitumie fursa hii nikwambie wewe ambao bado hujanilipa, nitakutumbua. Nitakuja nikutumbue siku moja.
Watu wana bengi.
Nilipe alafu pili ukajitangaze kuwa nilikuandikia.
Watu wana bengi tu huko.
Yeah.
Ngoma yangu imeenda hii.
Kabisa.
Mwandishi mwenyewe hata hujamuona.
Alafu mweusi, mwandishi mweusi wewe unang'aa.
Jamani, wasanii ambao mmeandikiwa nyimbo na legend hapa mwanamuziki 20 Pa, ni vyema mtoe shukrani bwana.
Tangaze tu hata kama hamna pesa ya kulipa. Tunajua hali hazifanani. Yeah, na wengine uwaga tunawajua ni wabahili tu. Tena mkifanyiwa kazi mnasema ah, yani fundi kagusa tu pale. Mimi ndo nimpe hela. Jaribu wewe sasa kugusa. Yeah, so semeni tu kwamba tumeandikiwa, kwa sababu ujue kuandika pia ni kipaji. Na nina uhakika hata hapa Tanzania wapo watu kibao wanaweza kuandika mziki, lakini hawawezi kuendelea kwa staili hiyo. Ikiwa hata shukrani tu mnashindwa kutoa, sasa je kuwalipa mtawalipa?
Hii inakuumiza kiasi gani?
Hainiumizi kwa sababu mimi sitegemei kuwaandikia watu. Yeah. Sitegemei kuwaandikia watu, na vile vile sijafanyiwa fitina na mtu yoyote wala sijadhulumiwa na mtu yoyote. Au hapa nawaongelea tu watu ambao wana tabia za kuwadhulumu au kutowakumbuka wale watu waliowatengenezea kazi. Waache hiyo tabia mara moja, kwa sababu nisifie bwana hata kama nimeshinda mchangani. Yeah. Yeah, yani hata mchangani nikipiga goli zuri wewe nipigie makofi tu. Yeah.
Sawa, hivi unajua bwana, mashabiki wa 20 hawafahamu bwana 20 ameoa. Je, kama ameoa anaishi na mke na ana watoto wangapi mpaka sasa? Kwa sababu ngoma zako wanazisikiliza lakini hawajui kwamba una familia 20.
Mimi bwana sijaoa lakini nina watoto. Sijivuni kwa kutooa kwa sababu najisikia vibaya kusema sijaoa mpaka kufikia umri huu. Yeah. Nafikiri wakati wa Mungu ni sahihi kuliko wakati wetu sisi. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka siku ya ndoa yangu babangu awe pale, mamangu awe pale. Lakini haikuwa hivyo, babangu ameshatangulia. Kwa maana yake siku ya ndoa yangu babangu hatakuwepo. Namuomba Mungu basi asimchukue kwanza mamangu mpaka nikamilishe hili, at least niwepo hata na mmoja tu katika ndoa yangu. So kwa kusema hivi nikiwa na maana kwamba najitahidi kuharakisha kufikia katika hiyo hatua ili mradi nishiriki na mamangu. Yeah.
Unaishi na mke mpaka sasa?
Mama watoto wangu, yeah.
Mama watoto uko naye?
Yeah.
Kwa hapa ulipofika una watoto wangapi?
Hiyo huwaga sipendagi kuizungumzia sana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.